Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika mwendelezo wa darasa zetu zinazofungamana na ibada ya swala, walillahi alhamdu, mara ya mwisho tulisoma au tulijifunza kikazi kati ya sijida mbili, na tukaona namna kikazi kinavyokaliwa na tukaona aina mbili za ukaaji wa kikazi kile, ambayo ni aina ya kwanza iftirash, na aina ya pili ya ukaaji ni iqa'u. Al-iftirash wal iqa'u. Na tukaona namna vikazi hivi viwili vinavyokaliwa, tukaona aina zote mbili zenye kufaa katika kikazi kati ya sijida mbili. Sasa kwa mlolongo wa swala ulivyo au mlolongo wa swala ulivyo, baada ya mtu kumaliza, yani kwa maana akasujudu akarejea katika, yani akanyanyuka katika kile kikazi kati ya sijida mbili na akayasema ya kuyasema pale, kisha akasujudu tena mara ya pili. Baada ya kusujudu mara ya pili, hapo itakuwa tayari amemaliza rakaa ya kwanza. Kwa maana akitoka hapo akinyanyuka, basi akinyanyuka hapo itakuwa ndio tayari rakaa ile imemalizika, na imma atasimama kuendelea na rakaa ya pili, au kama anaendelea na rakaa nyinginezo ataendelea hapo. Kwa maana mathalan kama anaswali ile swala ya rakaa mbili, kwa hiyo kwa mfano ameswali rakaa ya kwanza, basi atanyanyuka rakaa ya pili. Au kama mathalan hiyo ndio rakaa ya pili na anataka akae hapo kikao, basi baada ya kumaliza kusujudu sijida ya pili, basi atakaa kikazi. Na kifuatacho ni kusoma kikazi cha atashahud, kwa maana kwa sababu ndicho kinachofuata hapo. Kama atanyanyuka rakaa ya pili, mathalan, hapo atayasoma kama, yani atayafanya kama yale aliyafanya katika rakaa ya kwanza, isipokuwa tu tofauti ni kwamba rakaa ya pili, katika rakaa ya pili hataleta dua ya ufunguzi wa swala. Nadhani mnakumbuka dua ul istiftahi, dua ya ufunguzi wa swala. Kwa hiyo kwenye rakaa ya pili hailetwi dua ya ufunguzi wa swala, lakini ataswali kama alivyoswali rakaa ya kwanza, kwa maana atasoma Suratul Fatiha na sura nyingine, atarukuu kama alivyofanya katika rakaa ya kwanza. Sasa leo hii insha Allah taala tutasoma jilsatu tashahud, kikazi cha tashahud. Kikazi cha tashahud. Tashahud tunakusudia attahiyatu. Watu wengi wanafahamu tu pengine kwamba akikaa kwenye kikazi pale atasema tahiyatu lillah au attahiyatu mubarakatu mpaka mwisho na kadhalika, lakini pengine hana fiqh ya ule ukaaji na nini ambacho kinatakiwa kiendelee pale. Sasa insha Allah taala leo katika darasa ya leo tutasoma au tutajifunza kile kikazi cha atashahud na tuone hukumu yake kwa mujibu wa maeneo yake. Kisha inshallah pia tukipata fursa tutajifunza na tahiyatu yenyewe, pamoja kwamba hili litakuwa ni kwa uchache sana, sidhani kama yote tutayasoma hivi leo. Ala kulli hal, tuanze kwanza na hii jilsa au hiki kikao cha tashahud, kisha tutatazama muda insha Allah taala. Kama muda utakuwa haujatosheleza, basi tashahudi yenyewe au tahiyatu yenyewe tutakuja kujifunza katika darasa itakayofuata insha Allah. Naam, kama kawaida yetu huwa tunatumia kitabu cha mwanachuoni Al-Sheikh Al-Muhaddith Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, kitabu chake Sifatu Salati Nabi sallallahu alaihi wasallam, kadhalika na talkhisi yake. Huwa tunatumia hiki kitabu kama mwongozo katika kujifunza baadhi ya mambo yanayofungamana na swala, kwa sababu shekhe Amekiandika kitabu hiki maalum tu kwa ajili ya jambo la swala. Kwa hivyo humu kumesheheni mambo yanayohusiana na swala na dalili zake kama vile alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu hiki. Sheikh Albani ametaja kitabu Sifatu Salati Nabi. Sasa katika kitabu hiki alipokuwa akizungumzia jilsatu tashahud, kikazi cha tashahud, akayasema haya yafuatayo, na ndio ambao sisi tunapaswa tuwe makini, tuyasikilize na tuyaelewe. Anasema thumma kana sallallahu alayhi wasallam yajlisu litashahudi ba'da alfaraghi min arrak'ati thaniya, kisha alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaswali, Mtume sallam alikuwa akikaa kikazi kwa ajili ya tashahud baada ya kumaliza rakaa ya pili. Mathalan Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali swala ya asubuhi, basi akishamaliza kuswali ile rakaa ya pili anakaa kikazi. Au mathalan anaswali swala ya rakaa swala ya dhuhuri ya rakaa nne, akishamaliza kuswali rakaa mbili anakaa kikazi cha tashahud, alafu kisha anasimama na anamalizia rakaa mbili zilizobakia, kisha anakaa tena. Kwa hivyo namna hiyo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa kikazi cha tashahudi baada ya kumaliza rakaa ya pili. Anasema fa idha kanat salatu rak'atayn kasubhi, basi itakapokuwa swala ni ya rakaa mbili kama vile swala ya asubuhi, jalasa muftarisha, alikuwa Mtume sallam akikaa ukaaji wa iftirash. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa ukaaji wa iftirash anapokuwa anaswali swala ya rakaa mbili kama vile asubuhi. Ukaaji wa iftirash tulishausoma huko nyuma na bila shaka mnakumbuka ukaaji wa kuulaza mguu wa kushoto na kuusimamisha mguu wa kulia. Tulishaona mfano huko kabla na niliwaonyesha mpaka mfano, nadhani mnakumbuka vizuri. Naam, kwa hivyo ikiwa swala ni ya rakaa mbili kama vile swala ya asubuhi, atakaa ukaaji wa iftirash, ukaaji wa iftirash. Kama kana yajlisu baina sajidataini, kama vile alivyokuwa akikaa katika kikazi kati ya sijida mbili, kama vile alivyokuwa akikaa katika kikazi kati ya sijida mbili. Kikazi kati ya sijida mbili alikuwa anakaa pale ukaaji wa iftirash. Kwa ukaaji kama ule ndio ambao atakaokaa katika kikazi hiki, na hatokaa ukaaji wa iqa'u. Nakumbuka pia tulitaja ukaaji wa iqa'u. Sasa ukaaji wa iqa'u hakai katika tashahud, bali ule atakaa tu katika kikazi kati ya sijida mbili. Nikisema iqa'u mmeshaelewa, tushayasoma mambo huko nyuma. Kukalia juu ya kisigino, kusimamisha miguu miwili au naam, kusimamisha miguu miwili kisha ukakaa juu ya visigino vyako. Naam, namna hiyo kwa ufupi. Anasema wakadhalika yajlisu fi tashahudi al-awwali, wakadhalika yajlisu fi tashahudi al-awwali min ath-thalathati au ar-ruba'iyya. Na vile vile pia Mtume sallam alikuwa akikaa kikazi hiki cha tashahudi, kikazi cha tahiyatu, alikuwa akikaa katika tashahudi ya kwanza kikazi, afwan, wakadhalika yajlisu fi tashahudi al-awwali, na vile vile atakaa ukaaji huu wa iftirash katika tashahudi ya kwanza mina thulathiyati au rubaiya, katika swala ya rakaa tatu au rakaa nne. Intabi, zingatia hapa, ukaaji wa iftirash atakaa katika swala ya rakaa mbili, mathalan swala ya rakaa mbili kama vile swala subhi, atakaa ukaaji wa iftirash katika ile tahiyatu yake. Bila shaka imeeleweka. Kadhalika atakaa ukaaji wa iftirash katika tashahudi ya kwanza ikiwa swala ni ya rakaa tatu au rakaa nne. Rakaa tatu yani magharib, rakaa nne kama vile isha na swala nyinginezo katika za rakaa nne. Kwa hivyo itakapokuwa anaswali swala ya rakaa tatu au kwa maana swala ya zaidi ya rakaa mbili, basi katika ile tashahudi ya kwanza, kikao cha kwanza baada ya kuswali rakaa mbili, atakaa ukaaji huu tena wa iftirash na si mwingineo. Halafu kisha atasimama kuendelea rakaa ya tatu na ya nne. Nadhani imeeleweka mpaka hapo. Kwa hiyo ukaaji wa iftirash Tunapata kwamba unakaliwa katika swala ya rakaa mbili, yani tashahudi ya swala ya rakaa mbili utakaa ukaaji wa iftirash. Kwa mfano swali sunna ya kablia, baadia za rakaa mbili utakaa ukaaji wa iftirash. Kadhalika ukaaji wa iftirashi utakaa ikiwa unaswali swala ya zaidi ya rakaa mbili, lakini utakaa ukaaji huu katika tashahudi ya mwanzo, ile tashahudi utakayoileta baada ya kuswali rakaa mbili. Ima tashahudi ya mwisho ina ukaaji wake ambao tutauona insha Allahu taala. Akaendelea kusema Sheikh rahimahullahu taala, akataja dalili ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama pale alipomwamrisha yule bwana ambaye alikosea kuswali. Mtume sallama akamwambia bwana mmoja ambaye aliswali makosa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallama akamwambia, fa idha jalasta fi wasati salati, pindi utakapokaa katikati ya swala, kwa maana katika kikazi cha katikati, fatma'in, basi tulizana. Utakapokaa kikazi cha katikati, kwa maana hii tashahudi ya kwanza, fatma'in, basi tulizana. Waftarish fakhidhaka al-yusra, na tandaza paja lako la kushoto, kwa maana mguu wa kushoto kwa ujumla. Thumma tashahad, kisha lete tashahud. Tandaza mguu wako wa kushoto, paja lako la kushoto, kwa maana mguu wako wa kushoto, kwa maana mguu wa kulia wewe umesimama, kama tulivyoona ukaaji wa iftirashi. Thumma tashahad, kisha lete tashahud, soma tashahud. Kwa huu ndio ufafanuzi mfupi kuhusiana na kikazi cha tashahud. Kwa hivyo katika tashahudi ya mwanzo mtu atakaa ukaaji wa iftirash katika tashahudi ya mwanzo katika swala ya zaidi ya rakaa mbili. Kadhalika ikiwa mtu anaswali swala ya rakaa mbili pia atakaa ukaaji wa iftirash. Kwa hiyo huo ndio ukaaji wa ukaaji ambao, kwa maana huo ukaaji wa iftirash ndio ukaaji ambao mtu atakaa katika utaratibu ambao tuliashiria kuutaja. Sasa kama mtu anaendelea na rakaa zinazofuata, mathalan ataswali rakaa ya tatu na ya nne kwa mfano, anaswali swala ya rakaa mbili, anaswali swala ya rakaa tatu au nne. Katika ile rakaa ya tatu na rakaa ya nne hizi atasoma suratul Fatiha pekee, atasoma suratul Fatiha pekee pasi na sura nyingine, na hii ndiyo asli, isipokuwa baadhi ya wakati inafaa mtu kusoma na sura nyingine fupi au akasoma aya sura nyingine fupi hivi au baadhi ya aya, lakini asli katika raka mbili za mwanzo, mathalan mtu anaswali swala raka tatu, raka mbili za mwanzo atasoma suratul Fatiha na sura nyingine, lakini raka moja inayosalia atasoma suratul Fatiha pekee, alafu atarukuu. Au mtu anaswali swala raka nne, raka mbili za mwanzo atasoma suratul Fatiha na sura nyingine, lakini raka mbili za mwisho atasoma suratul Fatiha pekee. Isipokuwa baadhi ya wakati inafaa kusoma na sura nyingine fupi au baadhi ya aya, baadhi ya wakati. Lakini kwa maana mtu afanye wakati mwingine hivyo, wakati mwingine hivyo, lakini hali ambayo anatakiwa adumu nayo zaidi ni kusoma suratul Fatiha pekee katika rakaa zenye kusalia, katika rakaa zenye kusalia baada ya zile rakaa mbili za mwanzo. Na namna ya kuziswali rakaa mbili zilizosalia ni kama vile alivyoswali tu kule nyuma, isipokuwa tu tofauti kama nilivyoashiria kutaja kwamba hataleta dua ya ufunguzi wa swala kwenye rakaa zitakazofuata, na utaratibu ndio huu tunaoeleza. Mtu akishakuwa sasa amemaliza zile rakaa mbili za mwisho pia zilizosalia mathalan, au rakaa moja iliyosalia kama ni magharibi, sema rakaa mbili za mwisho kama ni swala ya rakaa nne kama vile dhuhuri, asr na isha. Atakapomaliza basi atakaa kikazi tena mara ya pili, kwa maana hiki ni kikazi cha mwisho sasa ndio cha kumalizia swala. Kwa hiyo hiki itakuwa ni kikazi cha pili. Sasa kikazi hiki cha pili kina ukaaji wake mwingine ambao sio ule ukaaji wa mwanzo tulioutaja pale, sio ule ukaaji wa iftirashi. Hapa pana ukaaji wa aina nyingine, kwamba tuelewe vizuri kabisa. Kwa hiyo kule mwanzo tumeona namna ukaaji wa iftirashi unavyokaliwa na sehemu ambazo ukaliwa ukaaji huu. Hapa mwishoni kabisa mwa swala yako sasa, swala ya zaidi ya rakaa mbili, Mwishoni mwa swala yako pana ukaaji wa aina nyingine ambao utakaokaliwa hapo, na ukaaji huu unaitwa atawarruk. Ukaaji huo unaitwa atawarruk, jilsatu atawarruk. Tawarruk ni ukaaji gani na unakaliwa kwa namna gani? Nitasoma hapa maneno ya al-Imam al-Allama Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah katika kitabu chake kidogo tu Ad-Durusul Muhimma, alipokuwa akitaja ukaaji huu wa tawarruk akasema: aljulusu ala maq'adatihi wa ja'alu rijlihi al-yusra tahta al-yumna wa nasbu al-yumna. Ukaaji wa tawarruk ambao unaokaliwa katika kikazi cha mwisho cha swala ya rakaa zaidi ya mbili, kwa maana ina swala ya rakaa tatu kama vile magharibi au swala ya rakaa nne kama vile isha na dhuhuri na al-asr. Ukaaji huu ni aljulusu ala maq'adatihi, ni kukaa kukalia makalio yake, yani yeye anakalia makalio yake chini, makalio yake yanakuwa yamegusa chini. Wajalu rijlihi alyusra, na kuujalia mguu wake wa kushoto tahta alyumna, ukawa chini ya mguu wa kulia. Mguu wa kushoto unakwenda chini ya mguu wa kulia, wakati huo amekalia makalio yake chini. Wa nasbul yumna, na kuunyoosha mguu wa kulia. Taonyesha mfano insha Allah. Na kuunyoosha mguu wa kulia, atajalia mguu wake, atakaa kwa makalio yake, ataujalia mguu wa kushoto ukawa chini ya mguu wa kulia na mguu wa kulia ukiwa umenyooka. Huu ndio ukaaji wa atawarruk, ukaaji wa tawarruk, makalio yake yanakuwa yako chini. Ukaaji huu atakaa mtu katika tashahudi ya mwisho katika swala ya zaidi ya rakaa mbili. Sasa baada ya kutaja hii mikao ambayo inayokaliwa katika tashahud, tulitaja jambo moja pia la muhimu katika ukaaji huu wa tashahud, kabla ya kuzisoma hizo tashahudi zenyewe, kabla ya kuzisoma hizo tashahudi zenyewe na kujifunza namna zinavyosomwa. Pana jambo hapa la muhimu pia la kulifahamu, nalo ni suala zima la wakati umekaa katika hiki kikazi, ni sunna kuashiria kidole, yani kuwa umeashiria kwa kidole chako cha shahada. Ni sunna wakati umekaa kikazi hiki, basi uashirie kwa kidole chako cha shahada, kwa maana utaukunja mkono wako, utakunja kidole. Baadhi ya ulama taja baadhi ya uwekaji kama vile alivyotaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Utakunja vidole viwili vya mwisho, binsar na khinsar, vidole viwili vya mwisho, kimoja chaitwa binsar, kingine khinsar, utavikunja vya mkono. Baada ya kukunja binsar na khinsar, kisha utaunganisha kidole gumba au ncha ya kidole gumba na kidole cha katikati. Utaunganisha ncha ya kidole gumba na kidole cha katikati. Kidole cha katikati kinaitwa alwusta. Kidole cha katikati kinaitwa alwusta, na kidole gumba kinaitwa al-ibham. Kidole gumba kinaitwa al-ibham. Haya ndo tunajifunza lugha tunapo moja kwa moja, kwa hivyo ndo unajua hivi kwamba kumbe kidole hiki kinaitwa hivi, kidole hiki kinaitwa hivi. Kwa hiyo alwusta ambacho ni kidole cha katikati, ncha yake utaunganisha na ncha ya kidole gumba ambayo ni ibham. Alafu wakati huo kidole cha asababa, kidole cha asababa ni kidole cha shahada. Sasa kwa hiyo chenyewe utakuwa sasa umekinyoosha, utakuwa umekinyoosha wakati huo ukiwa unaleta tashahudi yako. Na ni sunna ukinyoosha mwanzo tu wa ukaaji, unapokaa tu pale, wala usisubiri kwamba si mpaka useme ashhadu an la ilaha wa mpaka useme illa Allah. La, unapokaa tu kikazi hiki cha tashahudi unakinyoosha kidole chako. Kwa hii ni sunna kufanya namna hiyo katika ukaaji, kunyoosha kidole. Haya nayataja tu kwa haraka haraka ili tusitumie muda mwingi sana Ya vile ambavyo inawezekana kuvieleza kwa haraka na vikaeleweka. Kwa hivyo utakuwa umekinyoosha kidole chako. Hii namna ya kwanza. Lakini pia inafaa kwa namna nyingine kukifanyia tahariki iko kidole. Ukifanyia tahariki na kusudia kukitikisa iko kidole. Yafaa pia ukitikisa kidole, ni sunna pia. Kwa hiyo ni sunna kukiashiria, yafaa. Kadhalika pia yafaa kukitikisa kile kidole. Utakuwa unakitikisa wakati huko unaleta tashahudi yako kama tutakavyosoma, attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu wassalamu alayka, huko unatikisa kidole chako mpaka mwisho, waenda mpaka waanza kumswalia Mtume sallama hivyo, kwa sababu katika kikazi hasa cha mwisho unalazimika pia kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakuja kufafanua haya swala ya Mtume sallama katika kikazi gani inakuwa ina hukumu, katika kikazi labda cha mwanzo na hukumu gani, na katika kikazi cha mwisho na hukumu gani. Inshallah tutakuja kuyataja huko mbele masala yanayokuelekea. Alhasil ni kwamba utakinyoosha kidole au pia utakitikisa. Na ile swala kutikisa hili ndio ambalo lina mzozo, na baadhi ya watu wanayozungumza masala kwa ujinga, nasallallahu alaihi wasallam. Wale wenye elimu wanayozungumza kielimu masuala haya kutikisa kidole, na wale wajinga wanayozungumza kiujinga. Nadhani inaeleweka nikisema hivyo. Kuna watu wanayozungumza haya masala kielimu, kuna watu wanayozungumza haya masala kielimu katika swala la kutikisa kidole. Wako ambao wanasema kwamba haifai kutikisa kidole au hakuna sunna kutikisa kidole kwenye swala, lakini wanazungumza kielimu. Na kuna wale ambao wanaosema kwamba haifai kutikisa kidole kwenye swala, wanazungumza kiujinga. Hapo hawezi kunielewa isipokuwa mtu ambaye anafahamu nini ninachokizungumza. Mwingine pengine hawezi kunielewa kirahisi. Lakini kuna hawa ambao wanaopinga kiujinga tu, hamna mambo ya kutikisa kidole, hakuna hizo habari. Ukitikisa kidole mara tatu tu tayari swala hamna, nasema hivyo. Sasa tikisa kidole mara tatu tu, kizidi mara tatu tayari swala isharibika, hakuna tena. Na hii ni kinyume na usawa. Hii ni kinyume na usawa. Swala kutikisa kidole lipo katika sunna. Swala kutikisa kidole lipo katika sunna. Zimekuja baadhi ya hadithi zikizungumzia jambo hili na baadhi ya wanawachuoni wamezisahihisha hadithi hizo, akiwemo al-Allamatu Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Sheikh Albani alipozungumza haya masala katika kitabu chake Sifatu Salati Nabi sallallahu alaihi wasallama, alipozungumza masala ya kutikisa kidole baada ya kutaja baadhi ya hadithi katika hili, kisha akasema wa minhu yatabayanu anna tahrika al-isba'i fi at-tashahhudi sunnatun thabitatun anin nabii sallallahu alaihi wasallam. Anasema qultu, nasema mimi, wa minhu, na kutokamana na jambo hili au kutokamana na hadithi hii ambayo aliyotoa kuitaja hapo kabla na kuitolea maelezo, anasema yatabayanu, inabainika, anna tahrika al-isba'i fi tashahudi, kwamba kutikisa kidole katika tashahudi sunnatun thabitatun ani nabii sallallahu alaihi wasallam, ni sunna ambayo imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amila biha Ahmad wa ghairuhu, wameitendea kazi sunna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam Ahmad kaitendea kazi sunna hii ya kutikisa kidole na wengineo wasiokuwa Ahmad wametikisa kidole, min a'immati sunna, miongoni mwa maimamu wa sunna. Akaendelea Sheikh akasema, falyattaqillaha rijalun yaz'umuna anna dhalika abathun la yaliqu bis-sala, basi wamuogope Allah, wamche Allah wale watu ambao wanaodai kwamba kutikisa kidole ni mchezo na wala haulingani na swala. Wamche Allah watu hao ambao wanaona wao kutikisa kidole ni kama vile mchezo mchezo, la, wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wao waseme ni mchezo? Fahum min ajli dhalika, basi wao kwa ajili ya hivyo, kwa ajili ya tuhuma yao hii ya kusema kwamba ni mchezo tu, la yuharrikunaha ma ilmihim bithubutiha, wao utawakuta hawatikisi kidole pamoja na kujua juu ya kuthibiti kwa sunna hii. Wayatakallafuna fi ta'wiliha bima la yadullu alayhi al-uslubu al-arabi, na wanajikalifisha na kujilazimisha katika kuleta ta'wil na kuitafsiri Sunna hii kwa kile ambacho wala akielekezi uslubu wa lugha ya Kiarabu hivyo, wala uslubu wa lugha ya Kiarabu auelekezi hivyo, lakini wao ndio wanalazimisha iwe hivyo. Wayukhalifuna fahma al-a'immati lahu, na wanakhalifu, wanakwenda kinyume na uelewa wa maimamu katika jambo hili. Haya ni maelezo yake ya kuhimiza swala zima la kutikisa kidole katika tashahud. Nadhani imeeleweka vizuri na naona tukomeni hapa katika maelezo haya kuleta hivi vikazi. Inshallah tashahudi yenyewe na swali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kadhalika, hivyo vitakuja katika darasa itakayofuata. Tukomeni hapa, wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.